Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Tuzidi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia tena kukutana katika darasa la Lailatu Sabt ambalo tusoma ndani yake fiqh ya madhhab ya al-Imam Shafi'i. Na wiki iliyopita tulikuwa tuangalia maqasid at-tahara, malengo ya at-tahara, na tukasema maqasid at-tahara arba'a, yale malengo yanayofanyika katika tahara ni mambo manne, ni malengo manne. Lengo la kwanza ni alwudhu. Wudhu ni tahara, na la pili yake ni alghusl, kuoga. Na hapa utakuja kuona fuqaha, wanazuoni wa fiqhi, wanapozungumza at-tahara au katika maqasidu at-tahara, yuqaddimuna alwudhu'a ala alghusl, kutanguliza kutawadha kabla ya kuoga, ambapo ukitizama kwa akili finyo utaona kuoga kunafaa kutangulie kabla ya kutawadha, lakini wenyewe fuqaha wanasema wanatanguliza alwudhu kwa sababu kadhaa. Jambo la kwanza, lianna afrada man yalzamu alayhim alwudhu'a akthar mimman yalzamu alghusl, wale wanaohitajia alwudhu ni wengi kuliko wale wanaohitajia alghusl. Kwa hivyo wakaangalia kwa adad, idadi, na mfano wake wanasema lianna alwudhu'a la budda minhu lisihhati salati libalighin wa lighairi balighin, kwa kuwa alwudhu aweza kutawadha aliyebalighi na asiyekuwa amebalighi, yani kijana ambaye hajabalighi akitawadha akiwa katika sinu tamyiz, alwudhu ni sawa kwake, libalighin wa lighairi balighin. Kwa hivyo utakuja kuona ghusl ni ya waliobalighi peke yake, kuoga janaba au josho la lazima ni wale ambao kwamba wamebalighi peke yao. Wale ambao kwamba hawajabalighi, ambao yuko bado katika miaka ya atamyiz, huyu anajulikana ni ghairu baligh na hana kitu kinachoitwa aljanaba au josho ambalo kwamba kwake litakuwa ni lazima. Na mfano mwingine huwa wanasema lianna alwudhu'a la budda minhu lisihhati as-sala lisihhati at-tawafi kadhalik, kuwa alwudhu hapana budi kwa yule ambaye kwamba anataka kuswali awe amebalighi awe hajabalighi. Miftahu sala ni at-tahara na hapa ni alwudhu. Kwa hivyo utakuja kuona yule anataka kufanya tawaf, tawaf bimathabati sala katika madhhab ya al-Imam Shafi'i. Kwa yule amekwenda katika ardhi ya Makka, ameingia katika Haramul Makki, ameona al-Kaaba, ametaka kufanya tahiyatul masjid, tofauti na misikiti mingine unafanya at-tawaf. Kwa hivyo inakuwa mathabatu as-sala. Kwa hivyo lazima uwe na tahara. Tahara hii ambayo kwamba inazungumzwa hapa ni alwudhu. Kwa hivyo yule ambaye kwamba anataka kutufa al-Kaaba, sawa ni baligh au ghairu baligh, anafaa kutawadha. Kwa hivyo hizi ndizo baadhi za sababu ambazo wanazuoni na fuqaha qaddamu alwudhu'a ala alghusli, wametanguliza kutawadha kuliko kuoga. Alwudhu, ikhwat alamajid, tumetaja katika baadhi za darasa, lakini leo insha Allah taala tutaingia tueleze furudhul wudhu. Na neno hili ambalo tunalitumia kwa maana ya furudhul wudhu, tamko la furudh Tujue tunazungumza arkanul wudhu, kwa hiyo tunazungumza pillars za alwudhu, ambapo moja yapo ikikosekana alwudhu haitokuwa imesihi au haitokamilika. Kwa hivyo anaposema furudhul wudhu sahibu safina, na wanawazuoni wengi katika kutengeneza au kutunga vitabu vyao wanapofika katika alwudhu husema furudhul wudhu. Kwa hivyo bimaana arkanul wudhu, nguzo za alwudhu. Katika madhhabi ya alimamu Shafi'i, furudhul wudhu au arkanul wudhu sittatun, nguzo za kutawadha au wudhu ni sita, na baadhi wakasema ni saba. Ukienda katika mutawalat, vitabu vikubwa, watakwambia ni saba. Kwa hivyo wakasema ya kwanza ni ania, jambo la kwanza ni nia. Madamu wewe uko katika ibada, innamal a'malu binniyat wa innama likulli mri'in ma nawa. Kwa hivyo ibada unaoifanya wewe na alwudhu min alibada, hapana budi uwe na ania. Kwa hivyo akasema nguzo ya kwanza, alfardhu alawwal au arruknu alawwal an-niyya. Tutakuja kueleza ni nini nia. Kisha ghaslul wajhi, kuosha uso. Tutaangalia uso ni nini. Je, tunapotawadha tunatawadha sawia? Kisha kuosha mikono yako miwili ila almirfaqain. Tutaangalia mkono ni nini na mirfaq ni kitu gani. Kisha mashu arras, kufuta kichwa. Kisha ghaslu rijlain. Hizi ni tano: nia, kuosha uso, kuosha mikono, kufuta kichwa na kuosha miguu yako. Kisha ya sita wanasema ni at-tartib, itoke kwa mpangilio ule ule ulioelezwa na Qur'an al-Karim. Ibda'u min haythu bada Allah, mtaanza mahala Mola Subhanahu wa Ta'ala alipoanza, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza katika Al-Qur'an al-Karim, ya ayyuhalladhina idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum. Ameanza na uso, kisha kwa mtiririko, kwa mtindo huo huo unaosha uso, mkono, kufuta kichwa na miguu. Kwa hivyo at-tartib katika al-fuqaha ni katika arkan ya alwudhu, ni katika furudhul wudhu. Na haya yote ukija kuyatizama biumq utakuja kuona yote yako katika al-aya, lakini aya imeeleza manne yaliyokuwa wazi na mawili mengine yameelezwa na sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi assalatu wassalam. Kwa hivyo baadhi wakasema ni saba kama tulivyotaja, wakasema na nguzo ya saba ni alma. Kwa hivyo pia maji baadhi wameona ni arrukun asabi, ni nguzo ya saba, kwa sababu kutawadha haipatikani isipokuwa kwa maji. Lakini wengine wakasema sababu maji yenyewe ambayo yanatumika katika alwudhu ni sharti ya alwudhu. Kwa hivyo kuna shurut, kuna na arkan. Kwa hivyo shurutu sihati alwudhu alma, madamu maji ni sharti ya kutimia wudhu, kwa hivyo haina haja ya kuitaja katika nguzo ya saba. Wa hakadha alulama, hivi ndivyo wanawazuoni walivyotofautiana katika kueleza suala nzima linalofungamana na hili. Tumetaja sisi wiki iliyopita mujibatul wudhu, ni mambo gani ambayo ukiyaona ama ukiyafanya lazima utawadhe. Tuliyataja tukasema wanazuoni wamegawanyika katika maoni matatu. Maoni ya kwanza ni alhadath wujuban muwassan, wewe unapotengukwa na alwudhu, kwa hivyo lazima utawadhe wakati mrefu. Yani mimi sina udhu tangu ishraq, mimi swala alfajiri sina alwudhu, nahitajia kwa hivyo ni salatu dhuhur, ama nikifika karibu na wakati wa salatu dhuhur ndipo mahali nafaa kutawadha. Kwa hivyo kauli ya kwanza itakuwa ni alhadathu wujuban muwassaan, Baadhi ya wanazuoni wakasema ni lazima utawadhe, lakini umepewa muda mrefu mpaka wakati wa kufanya jambo ambalo kwamba linahitajia alwudhu. Wengine wakasema la, kinachopaswa mtu kukifanya ni alqiyamu ila fi'li salati au nahwihi au nahwiha, ni mtu anapotaka kuinuka kuswali au kufanya jambo linalohitajia kutawadha kama vile sala. Kwa hivyo si lazima iwe ni alhadath. Hii ni kauli katika baadhi ya wanawazuoni kuwa wewe unapotaka kutawadha, unapotaka kuinuka kuswali au kusoma Qur'ani, katika mambo ambayo kwamba lazima wewe uwe katika hali ya kuwa na udhu, basi wewe wakati ule ndio unafaa wewe kutawadha. Hii ni kauli ya pili katika wanazuoni, na tumeeleza imekusanya baina yote mawili. Wakasema huma ma'an, ay alhadath walqiyamu linahwi salah, ni kwanza wewe uwe umetengukwa na udhu, kisha umeinuka kuswali au ila nahwiha, umeinuka kwenda kuswali ama umetaka kufanya jambo ambalo kwamba linaoana au linahitajia kutawadha kama vile sala. Ni masala wanazuoni vile vile wametaja katika vitabu vyao. Utakuja kuona alwudhu ni wajib, lakini wajibu wakati gani? Ni wajib wujuban muwatta'an, tuna wakati katika kauli ya baadhi ya wanazuoni. Ni wajib inda qiyami ila fi'li sala au nahwiha, ni wajibu wakati unapoinuka kwenda kuswali au kufanya jambo ambalo linahitajia kutawadha kama vile sala, au yote mawili. Na ndio hapa tukataja baadhi za sunna zilizokuwa nzuri zaidi ni almudawama ala alwudhu, ni wewe ukiwa unaweza udumu ala wudhuin, udumu kuwa katika alwudhu. Kitengukwa na udhu, tawadha, kwa sababu utakuwa tayari una preparation wakati wowote, unaweza kushika msahafu, kubeba msahafu, kusoma Qur'ani wa hakadha, wakati wowote uko ready, uko tayari kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Furudhu lwudhui sita, faradhi za kutawadha ni sita. Ya kwanza wamesema ni ania, na tumeelezwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika suala nzima linalofungamana na ania, innamal a'malu binniyat wa innama likulli mri'in ma nawa, kila chochote katika ibada yazingatiwa nia yako. Kwa nini tukitaka kutawadha lazima tuwe na nia? Na nia ni kitu gani? Hapa nitaomba mnisikize kwa makini sana ili tuweze kufahamu mengi katika yale yanayofungamana na ibada zetu. Taban, nia katika ibada ni wajib. Nia ni wajib. Wewe wataka kuswali lazima uwe na nia, wataka kufunga lazima uwe na nia, wataka kufanya ibada yoyote, innamal a'malu binniyat, ile ile ibada yako iswihi lazima nia. Lakini tutaka tuulizane baadhi ya maswali. Mfano, mimi nimechukua deni, nimekwenda kwa mtu, nimekuwa na matatizo, nimeomba deni, tumekubaliana inshallah deni lako hili milioni 1 baada ya mwaka sisi tutaregesha. Kwa hivyo yule bwana akikupa ni muamala. Hii katika fiqhul muamalat, zote hizi ni ibada. Kwa hivyo anayekupa ili isihi ile trade lazima awe na nia. Ikiwa hakutia nia ya kukupa deni, ile ni deni ama sio deni? Ama sala kidogo. Haya, wewe umechukua deni, na hakuna kitu kizito kwa mwanadamu kama kulipa deni. Nasema kuja kukopa ni harusi na kuja na furaha na maneno mazuri, lakini kulipa deni ni matanga.
Nitakupa, nitakupa. Oh, leo mambo si mazuri, na pengine unazo hela wewe, kurudisha ni ngumu. Ya Allah, umeletewa pengine watu wameanza kushtakiana, wewe unairudisha ile deni, lakini wairudisha hauna radhi nayo, rudisha basi, tuachukua deni yako, haujatia nia ya kurudisha ile deni. Je, hiyo deni imepita ama bado unadaiwa? Ha? Tukiangalia katika mtizamo wa kifiqhi tutasema bado anadaiwa, lakini hakikatan yule alionipa deni hakutia nia, nimepokea deni na deni iko sawa, na yule aloregesha deni hakutia nia pia iko sawa. Kinachokosekana hapa ni thawabu. Ili uweze kupata thawabu ya ile ibada, tamam, ni mimi nitie nia namsaidia huyu bwana, na waitu kadha lillahi taala, okay. Na yeye akishapokea akitaka kurudisha pia iwe katika hali hiyo hiyo. Mfano mwingine, mfano sisi tumelazimishwa kama wanaume katika Suratu Nisa, fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba. Aya hii wanawake wangeweza kuifuta, wangeifuta, lakini hawana nguvu kwa sababu ni aya nzito inatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kuna ahkam an-nikah ziko nyingi sana katika aya hii, na penginepo Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitupa utulivu mzuri wa kukamilisha kitabu hichi katika ibadat, tutaingia katika fiqhul muamalat, na mojawapo ni kuzungumza mazingira ya ndoa, kwa sababu leo kesi za ndoa ni nyingi sana. Almuhim, fankihu ma taba lakum minan nisa, waoeni wale waliowapendezeni wanawake. Lakini huyu mwanamke kuna kuposa, kuna alkhitba, ina sheria zake. Kisha mkishakubaliana kuna almahar, utatoa mahari. Kisha baada ya kutoa mahari lazima mwanamume awe na uwezo wa kumweka yule mwanamke. Ya maashara shabab man istataa minkum albaata falyatazawwaj. Albaa bimaana yule anayeweza kuketi na mwanamke akamkamilishia mahitaji yake, maakal, mashrab, maskan. Anaweza kumpa chakula kulingana na hali zilivyoko. Wanazuoni wanasema at least 2 meals a day. Unaweza kumlisha mwanamke 2 meals a day. Unaweza kumvisha japo nguo mara mbili kwa mwaka, ukampa nguo ya baridi na nguo ya joto kwa mwaka, angalau nguo mbili. Sisi tunanunua nguo zaidi ya mbili, lakini at least ikiwa una uwezo huo na unao mahali mnaweza kukaa, unao sakan. Kwa hivyo hilo ni la mwanamume. Okay? Kwa hivyo mimi kumlisha mwanamke ni wajibu na ni ibada. Mimi kumvisha mwanamke ni wajibu na ni ibada. Mimi kumweka mahali mwanamke ni wajibu na ni ibada. Wangapi katika sisi tunapotoa zile pesa za matumizi nyumbani twatia nia? Innamal a'malu binniyat. Kwa hivyo sisi tunawalisha wake zetu ama tuwalishi? Na wale waliokuwa na watoto, mfano mnafaa kuangalia watoto, mwalishe, mwavishe. Je, zile hali tunazozitumia tunatia nia? Hatutii nia. Kwa hivyo tukitizama katika fiqhi, hii siyo ibada. Kwa hivyo tutasema hatujawalisha hawa wake kwa sababu hatukutia nia. La, imepita alhamdulillah, lakini kile unachokikosa wewe ni thawabu. Hii thawabu msiikose ndugu zangu. Ukimpa pesa ya matumizi, tia nia kuwa uko katika ibada, ili uweze kupata khairat na barakat, uweze kupata mashallah thawabu zinazopatikana katika kadhia yote mzima inayofungamana na hivyo. Kwa hivyo ghaliban an-niyya wajib katika ibada, aghlabu huwa nia ni wajib, isipokuwa nia inaweza kuwa ni sunna katika jambo moja. Nia inakuwa ni sunna katika jambo moja peke yake. Jambo lenyewe ni ghaslul mayit, manake maiti anaoshwa, maiti anatawadhishwa. Kwa hivyo yule mwenye kutawadha anafaa kutia nia, tamam.
Na ni lazima ile ibada yake isihi, ima ni kuoga ama kutawadha, lazima atie nia. Lakini huyo amefariki tayari, hakuna, hawezi kutia nia. Kwa hivyo ikawa ni sunna kwa yule anayemuosha maiti, na anayemuosha maiti, hii ni fiqhi, ni yule yuko katika frontline, anatakana awe ni mtu mmoja. Kuna wale ambao kwamba ni awam, wale wasaidizi wa kupeana maji, wa kusaidiana mguu wa hapa, lakini kiongozi ni yule anaitwa yule anayetangulia, yule ambaye kwamba yuko mbele kumuosha na nini, hao wengine wanaitwa wasaidizi. Huyo ndio sunna kwake kutia nia. Kwa hivyo nia ni sunna katika hali moja peke yake. Tamam, eh? Kwa hivyo katika ibada zozote zote tumeelewa kuwa ibada ya kutia nia ni wajib, na hili inshallah Mwenyezi Mungu ataweza kutuhakikishia katika mambo mengi ambayo tunayoyafanya ili kuweza kutekeleza ibada zetu kwa namna inavyopaswa. Ania ina mambo saba lazima yakusanyike ndio nia ikamilike. Nia ina mambo masaba, yakikamilika ndio nia inajulikana sasa iko sawa. Na la kwanza wenyewe wanasema ni hakika, ni wewe lazima ujue taarifu au tufahamu hii nia ni nini. Taarifu yake aniyatu huwa alqasd. Nia maana yake ni alqasd lughatan, ni wewe kukusudia jambo, una intention ya kufanya kitu fulani. Hii kilugha inaitwa aniya. Ama istilahan au shar'an, katika sheria nia wenyewe wanazuona wanasema ni qasdu shay muqtarinan bifi'lihi, ni wewe umekusudia kufanya kitu, lakini makusudio yale uliyoyakusudia yameshikana na kitu kile unachokifanya, kitendo chenyewe. Mimi nataka kuswali, nimetoka nyumbani naenda msikitini. Hii kilugha inaitwa an-niyya. Je, inaweza kufika hapa Allahu Akbar? La. Nia hiyo ya swala ili ikamilike shar'an, lazima uiunganishe na fi'lu sala. Kwa hivyo wanazuoni wanakuambia nia ifungamanike na takbiratul ihram. Kwa hivyo nawaitu usalli kadha kadha, Allahu Akbar, isipite. Hii ni katika swala. Na katika alwudhu, an-niyya muqtarinan bi shay au bi fi'li shay. Kwa hivyo pale unapoanza kutawadha, na hapa tutaeleza tutakapofika wakati wake tutazungumza. Alwudhu tumeelezwa furudhul wudhu, zile ambazo kwamba ni pillars, lakini tunazo na sunanul wudhu. Subhanallah, wanazuoni wasema, akiwemo, waja tuangalie kama tutampekua hapa. Mmoja katika wanazuoni anajulikana Ibn Hajar Al-Haytami, mwanachuoni mkubwa sana huyu. Huyu mwanachuoni anatueleza udhu sunna zake, na wanazuoni ni wawili hapa. Mmoja anatuambia sunna za udhu zafika katika wengine wanasema ni 60 na kitu, na mmoja akasema la, ni 40. Mmoja Ibn Al-Hajar huyu anatueleza sunanul wudhu ziko 40, lakini kuna mmoja katika wanazuoni anajulikana kama Al-Khatib, mmoja katika wanazuoni wakubwa, wanasema sunanul wudhu ziko 40. Wewe unapotawadha unajua sunna ngapi? Kile kitendo chako cha kutawadha umefanya furudhul wudhu asita, lakini kuna sunanul wudhu zafika katika kwa kuhesabu 60 na. Kuna kitabu kimoja kizuri tuko nacho katika maktaba, kitabu kikubwa kiasi hivi chaeleza sunanul wudhu. Kwa hivyo moja baada ya nyingine mpaka 60, na kwa hivyo si chache. Kwa hivyo mimi nikitaka kutawadha, ikiwa niko katika viungo vya sunna, ili niweze kupata thawabu za sunna, lazima nitie nia muktarinan bifi'li shay, iwe ile nia imefungamanika na kile kitendo changu cha nini, cha kutenda. Na nikifika katika viungo vangu vya faradhi pia, maanake sunna ziko tofauti na faradhi, kwa hivyo lazima pia nitie nia za faradhi.
Tamam, haya masala kidogo yasiwe mazito, lakini tukielewa vizuri tutakuja kuyaona ni mepesi, na hakuna somo ngumu katika Uislamu isipokuwa madhhab au pengine fiqhi ndio masomo mazito kiasi, lakini with our practices, tunapofanya practice inakuwa rahisi. Ukisoma ukawacha kwenye meza pale khalas. Na ilmu wewe unapoisoma unatekana ukifanyie kazi. Faalimun biilmihi lam ya'malan mu'abu min qabli al-ubadi al-wathan. Mtu anaposoma akajua ilmu asifanyie kazi, hususan katika fiqhi, huyo lilasaf katika kesho siku ya Kiyama ataingia katika wale watakaoadhibiwa tena masanamu, kwa sababu Mungu amempa ilmu lakini hakuitumia ile ilmu yake. Kwa hivyo ilmu ni jambo muhimu sana, tekana tufanye practice kwa namna inayotekana. Kwa hivyo tumeelezwa ni nia ifungamanike na kitendo, lakini swali, saumu sisi tunafunga vipi? Mfano Ramadhan, maanake katika fiqhi tunatekana tabiyitu nia, tutatia nia tuilaze, na nia yenyewe inafunguliwa kuanzia ghurubu shams, jua likishazama tayari wakati wako kutia nia ya kufunga kesho ushafunguliwa. Lakini mimi nishasema nawaitu sauma ghadin, nishaanza kufunga? La, nitaanza kufunga tuluu alfajr. Ile alfajiri ikiingia directly ndo mimi saumu yangu inaingia direct, lakini nia yangu nimeiacha, nimeiweka. Kwa hivyo kilugha hii inakuwa ni alazm. Lakini wanawazuoni wakatueleza tumepewa takhfifu na sheria lisuubati muraqabati alfajr, kwa uzito wa kupeleleza alfajiri yaingia vipi. Kwa hivyo lao hata mtu ataambiwa hapa alfajiri yaingia ala sabili almithal saa 11 kamili kwa standard time, akasema nitangojea mimi nia yangu ya kufunga nitie pamoja na alfajiri, batala saumuhu, saumu yake ni batil, ikiwa ni saumu ya faradhi, ikiwa saumu ni ya faradhi. Kwa hivyo yoyote ambaye kwamba atasema mimi nitatia nia yangu maa muraqabati dukhuli alwaqt au tului alfajr, akitia nia ule ule wakati ndio alfajiri yaingia, hana saumu hiyo siku, lakini itamlazimisha atafunga, hatokula, hatokunywa, na hiyo siku haijahesabiwa. Lakini tofauti na sunna, sunna sisi tukitaka kufunga utatia nia wakati wote madamu jua halijaingia katika azawal. Mfano wewe umeamka leo ni Jumatatu saa 3, haujala chochote, hujanywa chochote, ukakumbuka fadhila za kufunga siku ya Jumatatu sunna, basi utasema mimi sumtu leo, saumu yako iko sawa. Tofauti na faradhi. Faradhi lazima iwe tabiyitu nia, lazima uilaze ile nia usiku, na mlango wake ukifika utakuja kueleza kwa makini. Kwa hivyo tabiyitu nia ni sharti, Uislamu ushatupea tayari, ni takhfif kwa muraqaba, na yule ambaye kwamba atajiona na uwezo huo akafanya hivyo atakuwa amekhalifu nini sheria, na itakuwa saumu yake haikusui, kwa sababu katika saumu tumeambiwa ni wewe ni tabiyitu nia, ingawa aniyatu shar'an huwa qasdu shay'in muqtarinan bifi'lin au bifi'lihi, ni nia yako iwe itafungamanika moja kwa moja na kile kitendo unachokwenda kukifanya. Kwa hivyo hii ndiyo taarifu ya nia. Hukumu ya nia nini? Hukumu yake tumesema ni wajib, ni mahala pake ni moyo. Kwa hivyo moyo ndio unatekana utie nia. Ama atalaffudhu binniya sunnatun inda Shafi'iyya wa inda alhanabila, kutamka sunna, kutamka nia ni sunna katika madhhab ya alimamu Shafi'i na vile vile katika madhhab ya alimamu Ahmad ibn Hanbal. Lakini kutia nia ni wajib, kutia nia ni wajib. Atalaffudhu bihi au talaffudhu biha sunna. Kwa hivyo tusichanganye baadhi ya mazungumzo. Wewe nia katika ibada yoyote ni wajib, wa mahalluha alqalb.
Ni moyo wako uwe na makusudio ya kile kitendo unachokifanya. Ama atalaffudhu bihi sunna, na wanazuoni walivyoeleza hapa, kama wakiwemo madhhab ya alimamu Shafi na alimamu Ahmad ibn Hanbal, wanasema atalaffudhu bihi au talaffudhu binniya biha liyuina lisanu alqalba, ili ulimi wako uipe nguvu, support moyo wako, concentration. Maana concentration ni moyo, na hiyo nia maana yake ni concentration. Kwa hivyo concentration ya ibada ile unaoifanya muqtarinan bifi'lihi, iwe inashikamanika au imeunganika na kitendo kile unachokifanya. Mara nyingine ikiwa ni uzito concentration, ndio kaambiwa talaffudhu biha, tamka ili kukutoa wasiwasi. Na baadhi ya wanazuoni wakasema mtu mwenye ugonjwa wa wasiwasi, na tutakuja kuona mara nyingine katika swala na mara nyingine hata katika kutawadha, utamwona mtu anaosha mkono, ai, bado amefika pengine mikono ashamaliza, amekaribia miguu, anarudia tena. Hii ni wasiwasi, ni ugonjwa wa wasiwasi. Huyu wanawazuoni wasema ikiwa wasiwasi wake ni katika nia, ikiwa wasiwasi wake ni katika ania, fatalaffudhu biniya wajibun lah, yeye kutamka nia kwake ni wajibu, kwa sababu nia akisema itakuwa ishamuondosha shaka. Kwa hivyo wewe hauna haja ya kushika maji, umerudi, nimetia nia ama sijatia. Ikiwa tatizo lako ni nia, basi atalaffudhu bihi, asikie, akisikia imetoa shaka. Okay, kwa hivyo haya ni maoni katika baadhi ya ulama, wanawazuoni wanaona kuwa mtu anapokuwa na maradhi ya wasiwasi, hususan katika kutawadha au katika kufu chochote kile, na ikawa ni tatizo linalofungamana na nia, basi atalaffudhu biniyati lahu wajib, kwake itakuwa ni wajib, ili kumtoa katika wasiwasi ambao kwamba yeye mwenyewe anaona pengine ni matatizo kadhaa. Kwa hivyo tumesema atalaffudhu biha sunna liyusaida lisanu alqalba, ili ulimi uwe na concentration, inaipa power, nguvu moyo wako, ili kuwa na concentration katika ile ibada ambayo unaitekeleza wakati ule. Zamanuha, ni wakati gani nia yafaa kuitia nia? Hapo anapozungumza anasema ni kama tulivyotaja pale mwanzo, ni muqtarinan bil ibada. Kwa hivyo kile nilichokiitia nikiwa nyumbani kuja kuswali msikitini inatajwa azman, wewe umeazimia kuja, lakini ukishafika msikitini unataka kuswali, ni ile nia yako muqtarinan bitakbiratil ihram, au kama ni kutawadha iwe ni muqtarinan bifi'li alwudhu, biawal fi'li alwudhu, ikiwa ni sunna, na kama ni katika faradhi ni katika sehemu ya uso. Nia yako ya faradhi uitie wakati umeanza kugusa uso wako na maji, maji yashakugusa pale tayari, ile nia yako umeipata. Haya ni masala subhanallah, wanazuoni wameeleza ili kuweza kututoa katika matatizo mengi ambayo yanaweza kutusababishia kutoelewa mengi yanayofungamana na ibada yetu. Hapa mimi nina swali katika swala la nia, na haya maswali nayaweka ili tujaribu kuyatafakari pamoja. Mimi nataka kutawadha au naam, nataka kutawadha. Nikijiangalia mimi pengine zile sababu za kutawadha nimezipata zaidi ya 6 au zaidi. Kwa hivyo pengine tumegusana na wanawake ambao kwamba si maharimu wangu, ni katika sababu zinazolazimisha wewe utawadhe kwa mwanamke na mwanamume. Nimetokwa na upepo au nimetokwa na chochote katika moja katika njia mbili, ala sabilain, kama wanavyozungumza wanazuoni, na hili linamtokea mwanadamu. Kwa hivyo nimekwenda chooni mara pengine kadhaa. Mimi ninapotawadha, natawadha udhu upi? Natawadha udhu ile ya kwanza ama ya pili ama ya tatu ama ya nne? Maanake pia katika masharti ya nia ni wewe unapotia nia utie nia ya kile kitendo, yani mfano rafuul hadath, Katika fiqh ni rafu alhadath. Rafu alhadath ni kutoa hadathi, yani mimi niko katika hali lazima nitawadhe. Na rafu alhadath ziko nyingi, imma binnaum, unaweza kulala, au junun, mtu lilasaf pengine ana ugonjwa wa kupotewa na fahamu mara kwa mara, amepotewa na fahamu, ameingia katika uenda wazimu. Hii pia yunqidhu alwudhu, aljunun yunqidhu alwudhu. Naum, ukilala wewe, tumeeleza wiki iliyopita, ikiwa umelala na haujaketi maq'ad mutamakkin, na maq'ad mutamakkin ni kama kuketi kwenye kiti ama kuketi chini kama tulivyoonyesha wiki iliyopita, lakini wewe umejinyosha, umelala straight, unaudhu kweli lakini ukilala tu usingizi umekupata, hata kama haukutokwa na upepo, tayari wewe hauna udhu. Kwa hivyo naum ghairu mumakkin pia inatengua alwudhu. Sasa mimi nimelala, nimetengukwa na udhu, nimetoka nimeenda hammam chooni, nimetengukwa na udhu, nimetokwa na upepo ala sabil mithal, nimetengukwa na udhu, nimeshikana na mwanamke ambaye kwamba si maharimu wangu, nimetengukwa na udhu. Kwa hivyo kuna sababu zaidi ya kadha wa kadha. Je, mimi ninapotoa rafi alhadath, ninapotawadha, natawadha kwa nia gani? Kwa sababu ile hadath lazima wewe uwe nayo. Mfano, mtu hana janaba, na janaba ni kuwa halazimiki kuoga, maanake josho la lazima ndio katika miongoni mwa maana yake ni janaba, halazimiki kuoga. Kwa hivyo yuko sawa, yeye ni muhdith, ana hadathul asghar, maanake kuna hadathul akbar na hadathul asghar, lakini fiqh inaposema muhdith bimaana anao hadathi ambayo kwamba anahitajia kutawadha. Yeye baada ya kutia nia ya rafi alhadath akasema nawaitu rafa aljanaba, hana janaba yeye, mimi nimetia nia ya kutoa janaba. Je, udhu wake inasihi? Jawabu ni la, haisihi udhu wake, kwa sababu kile anachokitoa hana. Kwa hivyo lazima uwe unacho ndio uweze kukitoa. Wewe hauna janaba, kwa hivyo hata kama ametawadha kikamilifu amemaliza, lakini madamu hakuwa na janaba, udhu wake haijapita, hana udhu bado. Kwa hivyo ni lazima wewe utie nia ya kile kitu ulichokuwa nacho. Kwa hivyo naweza kusema udhu nikatikia katika usingizi, udhu niloingia chooni, udhu, yani vitu vyote vilivyokuwa ni asbab za alwudhu. Ikiwa utazitaja zote na ikawa unazo kweli, udhu wako utakuwa uko sawa. Lakini si sharti kutaja zote, sio sharti kutaja zote. Kwa hivyo mimi nimeamka asubuhi nina janaba, nimeingia chooni, nimeamka asubuhi sina udhu, maanake nimetoka kulala, nimeingia hamam kujisaidia, pia ni katika asbab za kutengua udhu, sina udhu mwingine na mwingine. Kwa hivyo napokwenda kutawadha, yanitosha tu raf'ul hadath, yanitosha mimi nia yangu, mimi nataka natawadha kutoa hadathi ambayo kwamba niko nayo, sawa ni ya kulala au ya kuingia hamamu, wa hakadha kama wanazuoni walivyotaja. Mtu ambaye kwamba ana tatizo ni mtu ambaye kwamba yuko na salisal baul, na salisal baul haiwi ni mikojo peke yake. Yule ambaye yuko katika hadath daim, yeye hawezi kuketi na udhu kwa muda mrefu. Kwa hivyo baadhi ya wanazuoni wanasema ni salisal baul. Sisi tulitaja wiki iliyopita, tukataja yule ambaye kwamba hana break katika mikojo, kwa mikojo yake yanatoka tu kila wakati, hana break. Na kuna wengine wanafanana naye, kuna yule ambaye kwamba ni mwenye madhii. Kwa hivyo mtu akijiangalia sehemu zake za siri mara nyingine anaona madhii. Haya tutakuja kueleza baadaye, kwa sababu najisi ni kila kilichotoka katika mwili wa mwanadamu kupitia njia mbili, na chochote kinachotoka katika njia mbili tunqidhu alwudhu'a, hutengua udhu isipokuwa almaniya.
Haya masala pia tutakuja, tukifika mlango wake tutakuja kueleza manii peke yake. Lakini manii ikikujia hauwezi ukaswali, huwezi kufanya chochote, lazima uoge, lakini la yunqidhu alwudhu. Jamii. Kwa hivyo yule ambaye anatokwa na upepo mara kwa mara, tunaelewa ya lugha hii eh? Kutokwa na upepo mnafahamu eh? Sio? Fiqhi iko wazi sana, lakini kwa sababu ya video wa hakadha kidogo tunajaribu kuchunga mazungumzo ili waliokuwa nje wasione pengine hawa wanasema kitu gani. Lakini wewe kutokuwa na upepo mara kwa mara huwezi kujicontrol, huyu pia anaitwa salis. Okay? Au mikojo yako. Tumetaja yule mwingine mustahadha na mifano yao. Hawa wanapotawadha hawatotia nia ya raf'ul hadath, bali watatia nia ya istibahatu lis-sala au nahwiha, kwa sababu yeye hata baada ya kutawadha tumeeleza lazima udhu wenyewe iwe ni wakati umeingia, wakati umeingia atawadhi, asali fauriyan, haraka asali. Tamam. Kwa hivyo huyu bwana hata akimaliza kutawadha utaona kuna tone fulani huwa za mtoka katika sehemu zake za siri, hususan wale ambao kwamba mikojo yao iko vile. Kwa hivyo huyo ameruhusiwa. Hadath, ametoa hadathi ama hajatoa, hakikatan ni na wengine, na yeye anafaa kusema istibahatu lisala. Naona ni muhimu kuieleza, ni suala linalofungamana na nia. Nia na haya tuliyoitaja, nia ina masharti yake saba. Nia ina masharti saba, lakini mimi nitaje matatu muhimu ambao pengine yanaweza kutukuta mara kwa mara ili tujue vipi tutaweza kuamiliana na nia. Sharti ya kwanza ya nia ni al-Islam. Nia haiswihi kwa yoyote isipokuwa Muislamu. Kwa hivyo yoyote ambaye kwamba si Muislamu, lau pengine ataamua kufanya jambo lolote la dini ya Kiislamu katika al-a'mal, haitoswihi kwa sababu hata kama atasema nawaitu, hata kama atakusudia katika moyo wake, maanake tumesema ni qasdu shay muqtarinan bifi'lihi, ni kukusudia lile jambo liwe litakutana na kile kitendo unachokifanya. Lakini min shuruti niyya alislam. Kwa hivyo josho la janaba, wasiokuwa Waislamu hawaondoshi janaba, na ndio tutakuja kuona tumetaja hapa, anaposilimu mtu, sisi kuoga kwa sababu ya kusilimu katika madhhabi ya Imamu Shafi'i ni sunna kuoga, lakini ikiwa amesilimu mtu na kushapatikana zile sababu za janaba, yeye kuoga kwake itakuwa ni lazima katika raf'il janaba. Naam, ni vyema tunaona tunawasilimisha, tunawatawadhisha, wanaswali, lakini itakuwa vizuri sana msikitini kupatikane sehemu ya kuwapa nafasi ya kuoga. Okay, na lile josho ni kwa sababu ya janaba, si kwa sababu ya kuingia katika Uislamu, kwa sababu min shuruti an-niyya al-Islam. Kwa hivyo yeye alipatikana na janaba wa hakadha, kama ni mwanamke amebalighi, amepatwa na hedhi, amejifungua, alikuwa na josho kadha wa kadha, amekutana na mume wake wa hakadha, au mwanamume ameshabalighi, ametokwa na manii, amekutana na mwanamke anao janaba, hawezi kusafisha na kuondosha ile janaba illa bilislam, lianna min shuruti alislam, min shuruti niyya alislam. Hili ni la msingi muhimu. Jambo la pili, nia itasihi bitamyiz. Tamyiz, wanawazuoni walivyoeleza ni mtoto aweze kula peke yake na anaweza kunywa peke yake na anaweza kuingia chooni akamaliza haja yake akajisafisha mwenyewe peke yake. Hii ni sinu tamyiz, ambapo wanazuoni wametuambia ni miaka 7, lakini ilivyokuja katika fiqhi Ni kuwa al-aklu wa shurbu biwahdihi wa yastanji kadhalika biwahdihi, hadha huwa tamyiz. Okay, tamyiz inafungamana na akili. Sasa hapa nataka munisikize vizuri. Yule anayelala, kwa nini udhu wake unatenguka? Ni kulala kwa kuwa amelala, ama kuna kitu kinapatikana katika mwili wake ambayo inamlazimisha yeye alale, atawadhi? Wanawazuoni wakatuambia ni atamiz, ni miza, na maana akili yake sasa inakufa, hawezi kufanya chochote, anakuwa kama mtoto mdogo. Na ndio hapo anatupigia mfano, hal yaakul biwahdihi, anapolala anaweza kula peke yake, anaweza kunywa peke yake, anaweza kwenda haja akajisafisha mwenyewe. Kwa hivyo yuko katika marhala ya ghair tamyiz katika ule muda ambao kwamba amelala. Kwa hivyo ikawa ni lazima yeye akiamka atawadhi. Tofauti na aljunun, mwenda wazimu, manake alaql, khitab shar'i inamzungumza yule mwenye akili timamu. Kwa hivyo mtu ambaye kwamba lilasaf ana akili inaingia on and off, ametawadha, ameketi kama yule amelala, huyu ameketi amelala kidogo, na huyu pengine ameketi akili yake imepotea. Hawa wawili hali zao ni mbili. Ikiwa umelala na umeketi kikao tulichokieleza, udhu wako uko sawa, kwa sababu kidogo alhamdulillah umefunga ile milango ya kutengukwa na nini na alwudhu. Lakini huyu mwenye ambaye akili zimemtoka, hata kama ameketi kama yule ambaye kwamba amelala, kwa sababu khitabu shar'i inazungumza al-aql. Kwa hivyo yeye akili yake ikaenda 1 2 pap, ikarudi pap, zikirudi sawa itabidi aende atawadhi sawa, kwa sababu hapa kuna vitu viwili, kuna tamyiz. Tamyiz si kuwa akili imetoka, akili yako iko sawa sawa, okay, lakini uko katika hali kama tulivyoeleza, unakuwa kama mtoto mdogo wa hakadha, na ndio tulieleza rufi alqalamu ani thalath linaimi hatta yastayqidh, mwenye alilala kwa sababu hana tamyiz mpaka amke, waliljunun majnun, na ule mpaka arudi katika hali iliyokuwa mzuri. Kwa hivyo haya ni masharti mawili nimeyaona ni mazuri, ni kuongezea tatu, na nataraji katika dakika tatu zilizobakia nitakuwa nimekamilisha. Adamu taraddud fi qat'iha, unapotia nia unatawadha, hakikisha ima ni nia ya kutawadha au ni nia ya kuswali. Adamu taraddud fi qat'iha, usiwe na shaka shaka ya kuikata ile nia. Tuko pamoja? Mfano mimi natawadha, nitawadha ama nisitawadhe? Najiuliza mwenyewe, nishakutua na nini, nimalize ama nisimalize? Kwa hivyo ile hali yako ya ataraddud inamaanisha ile nia ni ghairu saliha. Hata kama utamaliza udhu wako wote kule, ukaja hapa msikitini hauna udhu, kwa sababu katika shuruti zake ni adamu taraddud. Na hapa jambo muhimu tuieleze, unapoingia katika sala ukawa na taraddud katika qat'i sala, batalat sala jumlatan wahida. Umeingia katika sala ukaingiwa na mawazo, nikate sala ama nisikate sala, tayari kukata sala ama kutokata sala, sala yako tayari ni batil, katika mubtilatu sala. Toka funga tena swala, hata kama umeswali rakaa mbili, funga tena swala uanze upya. Kwa hivyo unaweza kuwa katika safu ya mbele umefunga pamoja na imamu, ukawa na taraddud, nikate swala ama nisikate sala. Na mara nyingine ni wale wana deals, anangojea simu ya deal, kwa hivyo simu hataki aikose. Kwa hivyo fulani akipiga simu inshallah ala tul nitapokea. Allahu akbar, tiriri, nikate sala ama nisikate swala? Ushaikata tayari, kasikize simu yako alafu urudi tena uswali, hata kama uko katika raka ya mwisho. Tofauti na alwudhu. Alwudhu nimetawadha, niko sawa, kiungo kwanza nimekwenda, ikawa taraddudi yangu Nitawadhe ama nisitawadhe? Ina maana udhu utakaokuja baada ya miguu ni ghairu salih, cha zile miguu zangu itakuwa ni ghairu salih. Lakini kwa sababu tuna nimeosha uso wangu, nikaosha mkono wangu, kwa hivyo mimi ninachotekana kurudi ni kurudi tu katika udhu pekee, katika mguu wangu niendelee nao, tofauti na swala. Okay, swala imebatilika, lakini katika udhu ukiwa na taraddud katika fi'l, kile unachokifanya, ile sehemu iliyofika ndio maasalama. Kwa hivyo kama nimeosha uso wangu, kama shaka katika mkono rudia tena kwa nia nyingine sasa mpya, nitairudia tena nioshe ili nikamilishe. Sehemu nyingine ya shaka hili pengine kama wakati utaturuhusu tutaeleza, kama ukuruhusu tutaingojea katika wiki inayokuja. Ni wewe sasa uko hapa wataka kuswali, una shaka, mimi nina udhu ama sina udhu, nimetawadha mimi ama sijatawadha. Kaida usulia katika qawaid za usulul fiqhi wanatuambia alyaqinu la yuzalu bishakki. Ukiwa na yaqini umetawadha ukawa na shaka hauna udhu, bimaana unao udhu. Haya tutaeleza inshallah kwa mapana kwa wiki inayokuja, lakini tatizo kubwa ni hili tatizo, nisikizeni vizuri hapa. Mimi niko hapa nakumbuka vyema mimi nimetawadha, lakini tatizo langu ni kutengukwa na udhu. Sikumbuki kama mimi nimetengukwa na udhu, lakini nashaka nina udhu ama sina udhu. Sheria inakuambia unayo udhu, kwa sababu shaka yako ni kutengukwa na udhu na hauna dalili ya kuwa wewe umetengukwa na udhu. Je, naweza kwenda kutawadha hata tajdidul udhu? Wewe hauna hata tajdidul udhu. Nimeingia nimeswali, nimemaliza kuswali, nikaja nikakumbuka nimetengukwa na udhu. Wewe swala yako iko sahihi, kwa sababu sheria ilikwambia shaka yako ile ambayo kwamba haukuwa na dalili nayo, udhu wako uko sawa. Sasa ukifanya kinyume, ukawa unashindana na sheria. Sasa mimi nina shaka na udhu ama sina udhu, na haukumbuki umetengukwa na udhu. Naeleweka lugha yangu? Nikawa na shaka sina udhu, lakini nina shaka nimetengukwa na, nina yakini mimi nina udhu, nilitawadha, lakini shaka yangu sina udhu. Sheria inatuambia nini? Ninayo. Wewe ukatoka ukaenda ukatawadha, umetoka ukaenda ukatawadha, kwa hivyo umeikhalifu nini? Sheria. Unao udhu, lakini nimekuja nimeswali, nikakumbuka kweli mimi sina udhu. Swala yako ni batil na udhu uliotawadha pia ni batil. Sijui umenielewa? Kwa hivyo tuchukue ruksa na haya tutaeleza inshallah wiki inayokuja kwa hali iliyokuwa nzuri. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.